Moja kwa moja ni kwamba hospitali 260 zimefungwa katika kaunti ya Nakuru, Nairobi, Mombasa, Embu na Meru kufuatia msako uliofanywa na Baraza la Madaktari nchini KMPDC. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Ruth Samuel kutoka kaunti ya Nakuru ambapo baraza hilo limekuwa likiendeleza msako huo wiki hii. Na Ruth, sasa labda tujuze mengi tu, kufikia sasa ni hospitali ngapi ambazo zimefungwa Nakuru?
Naam, hii ni hospitali moja ambayo imeweza kufungwa hii leo kutokana na msako ambao umekuwa ukiendelezwa na maafisa kutoka baraza la madaktari humu nchini, na msako huu umekuwa ukiendelea katika sehemu tofauti katika kaunti hii ya Nakuru, haswa wiki hii ambapo hospitali 44 zilikuwa zimefungwa kufikia jana. Wacha tu tuungane na mkazi mmoja wa eneo hili aweze kutueleza historia ya hospitali hii ya Kekemo ambayo imeweza kufungwa hii leo. Karibu sana katika NTV. Utaanza kwa majina, utuambie umewahi kutibiwa katika hospitali hii. Karibia hapa.
Mimi naitwa Rehema Saidi, nakaa hapa senta. Ndio nimeshawahi kutibiwa kwa hospitali, nilikuwa mgonjwa nikakuja nikatibiwa. Si hospitali mbaya, walinitibu vizuri na nikafurahia, nikapona, sikuona ubaya wao wowote.
Na hii leo baada ya kuona ya kwamba imefungwa kwa kuwa maafisa wa baraza la madaktari waliweza kuangalia katika system yao hawakuweza kuipata na kuifunga, umepokeaje habari hii?
Mimi sikujua kwa nini imefungwa. Ndo nauliza naambiwa imefungwa kwa iko visababu ndo maana imefungwa, lakini sijui.
Na unaweza kufahamu hospitali hizo ilifunguliwa lini?
Sijui ilifunguliwa siku gani, lakini kama imefanya kama miezi kadhaa hivi, kama miezi 5, imefanya kama miezi 5 hivi.
Sawa, shukran sana. Naam, nikueleze kwamba hospitali hii ni baadhi ya hospitali kufikia jana 44 ambazo zilikuwa zimefungwa, na leo hii maafisa kutoka baraza hilo la madaktari walipokuwa wanazuru katika eneo hili waliweza kupata eneo hili likiwa limefungwa kwa ikiaminika kwamba wamiliki wa eneo hili walipata fununu ya kwamba maafisa hao wanafanya msako na wameweza kutoroka. Hii inaashiria na taswira hii imekuwa ni sawia na hospitali zingine nyingi ambazo ziliweza kufungwa katika kaunti hii ya Nakuru baada ya wauguzi ama wamiliki wa hospitali hizo kusikia ya kwamba kuna msako ambao umekuwa ukiendelea. Hii leo mkurugenzi mkuu wa baraza la madaktari humu nchini aliweza kuzungumza na hii ndio aliweza kusema.
As of yesterday evening, we had visited over 260 health facilities of various categories. And out of this, we have found 44 that were not compliant to the standards that have been set. And these 44 have actually already been closed. In addition, we found another 16 that were found not compliant to some of the standards. And the sections that were found non-compliant have also been closed in those facilities. So these ones we say we have done what we call partial closure. Apart from having the expired samples and not following due process and procedures for the samples that had been collected from patients, the other major issue we have seen is non-compliance to what we call infection prevention and control procedures, like wash basins, bins to dispose of their waste, and which should actually be separated. We should have a separation of the clean and what we would call dirty, which is if it has any human tissue or fluids. Those are the major areas that we have found non-conformities in most of these facilities, apart from now some of the workers not having the necessary documentation.
Kufikia hapo jana watu 6 walikuwa wameweza kukamatwa na maafisa hao kutoka baraza la madaktari humu nchini, na wameweza kutueleza kwamba Takriban watu 60 wameweza kukamatwa kote nchini kufuatia msako huu ambao umekuwa ukiendelea. Walieleza kwamba watu hawa watafunguliwa mashtaka hapo baadaye kotini kutokana na makosa tofauti ambazo waliweza kupatikana nazo. Tutaweza kuwajuza zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye.